Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Jeshi ya Israeli hayo, Israeli ya kiroho, wanakuja kwa ajili ya kumshambulia Ibilisi, kumwaibisha kwamba sisi tupo kazini mwa Bwana.
Naam. Hey, inapendeza. Safi kabisa. Ya.
MC namba 1, unaona nini hapo mbele?
MC 2. Hakika ninaona akina mama wakiwa katika sare maalum ya siku ya leo ambayo wameiandaa kwa ajili ya programu ya kanisa la Sima.
Ndiyo, kwa kweli napendeza sana.
Wanatembea taratibu. Akina mama, hebu punga mkono mahali mlipo. Haleluya.
MC namba 1, ninajiuliza hivi ni makanisa mangapi leo yanafanya program?
Bwana wabariki sana. Naam.
Makanisa mangapi?
Yaani kama kanisa, kama kanisa, kama kanisa hii, yaani ya kushindwa na kasemee.
Maana huku naona ni kama kanisa huku. Hapa naona kanisa. Hapa naona kanisa. Hapo naona kanisa. Hapo kanisa. I say inapendeza sana. Ya kushindwa na kahaile.
Acha kabisa. Hey.
Thank you very much.
Hongera sana.
Yes.
Inapendeza, inatia moyo sana.
Kumtumikia Bwana. Lolagoto sheke bebe nkoi.
Watu kubani. Yaani ukitazama hapo unaona hawa ni akina dada, lakini ni wakina mama na familia zao. Yaani wanavyopendeza unakubali mwenyewe.
Wanatazama namna hiyo.
Naam.
Lolaga masheke nolo abanjano, nolo abanjano. Angalia wale wanjano.
Acha kabisa.
He he he.
Hawa ni akina mama Sima, sauti ya matumaini.
Bagosha inapendeza sana.
Naam.
Namna hiyo.
Aise. Uwanja. Uwanja.
Sijui mnaweza mkapanda huku kama nafasi itaonekana kwamba ya wala hakuna shida, tutaenea.
Inapendeza sana. MC namba 2.
MC namba 1.
Nimeshangaa kuona ya kwamba wachukua matukio wetu wa siku ya leo wanaendelea kuyaweka mambo hayakae katika utaratibu vizuri.
Naam. Yes. Ya leo ni live Star Region TV.
Leo ni live Star Religion.
Yes.
Acha kabisa.
Nube nkoi lelo bonwamo.
Bebe.
Leo umo.
Acha kabisa. Mambo yako vizuri kabisa.
Inapendeza sana.
Akina mama kwa kweli hongereni sana.
Pandeni wakina mama, majeshi ya Yesu, panda panda panda.
Naam.
Panda panda panda.
MC namba 2.
MC namba 1.
Ninatazama ninaona vijana wanapiga ndogo ndogo kuelekea mbele, wakiwa na style ya namna yake wanavyotembea.
Jana wanapiga ndogo ndogo kuja mbele, wakitazama katika hekalu namna hiyo.
Bwana wabariki sana vijana. Hebu punga mkono, ishara ya kukubali ya kwamba tuko pamoja. Hongereni sana.
Kwa kweli Bwana kumtumikia Mungu kunalipa.
Jamani, inalipa.
Lolaga bashike na shida yani Lolaga omo nago mama Apollo yani kwa kweli inapendeza sana.
Ikibanike bebe. Yote kubani. Muleye MC namba 2.
MC namba 1.
Mwa Yesu kwesa, kwa kweli kuna raha.
Kwa Yesu kuna raha. Unaona mama Wame na mama Seni hawaachanagi. Safi kabisa.
Inapendeza kabisa.
Safi.
Kwaya ya vijana wako wakiwa katika sare safi kabisa.
Inapendeza, naona vijana hawa wamependeza. Sijui kesho watavaa nini.
Acha kabisa.
Kama leo wamependeza hivi, sijui kesho itakuwaje.
Kama wamependeza hivi, kesho mambo yatakuwa vipi?
Kanyaga, tunahitaji kuomba sasa.
Safi kabisa.
DJ Ika. Sasa tusimame, tukae hapo tusikilize ombi kutoka kwa Pathfinder moja.
Barabara kabisa.
Tafadhali Pathfinder moja anayejua kuomba basi karibu tupatie ombi.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu mbinguni. Tazama tena Baba, wana wako kuja tena mbele zako aje kutoa program. Ukae pamoja nasi, ni haya machache katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Ni ombi la kuzingatia muda.
Inapendeza.
Tukae sasa tuweze kufuata ratiba. Naomba tukae, wale watoto wadogo wabaki pale, lakini watu wa wazima
Yake.
ya ni mkanyagano tu.
Yaani unapiga kama kumbe umekosea kidogo, lakini mambo yamenyoka vizuri.
Yes. Yes. Sasa MC namba 1.
Safi kabisa. MC namba 2.
Ya najua utambulisho unaweza ukawepo kwenye mtandao, lakini sasa tunao wazee wetu wa kanisa, naona wengine bado wana wachungaji kule wamekaa nao. Ya tutatoa MC namba 1.
MC namba 2. Kwa namna fulani, kwa sababu utambulisho utafanyika live kabisa kwenye, basi tuweze kuiacha hiyo ili kusudi twende vizuri na program na wakati wenyewe.
Yes, kule live. Ya naomba sasa twende na program moja kwa moja, na program inayofuata sasa ni program ya watoto. Karibuni sana kwa ajili ya kusikiliza program hiyo ambayo itachukua dakika 8 hivi. Karibuni sana. Program ya watoto. Wakitoka hao watoto tutapokea tena program nyingine ambayo itakuwa imeandaliwa na wazee wakiwa wanaketi hapa juu sasa.
Karibu kwa ajili ya programu ya watoto.
Washiriki, Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Mbona mnasema kama mjala? Bwana ni mwema wakati wote. Ifuatayo ni programu ya vijana Pathfinder kutoka kanisa la Sima inayohusu kitabu cha Zaburi. Karibu muweze kusikiliza maneno ya Zaburi yaliyoandika katika kitabu kitakatifu kinachoitwa Biblia.
Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize somo, tusikilize fungu linatoka Zaburi 92. E Mungu, Mungu wangu, nafasi yangu ya kuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika mwili wangu, katika nchi kavu na isiyo na maji. Hivyo ndivyo Mungu amesema moyoni. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Jamani washiriki, mnasemaje?
Yesu anakuja. Ifuatayo ni Zaburi inatoka kitabu Zaburi 11 inasema, haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, baadhani pa wanyofu wa moyo na katika makutano. Matendo ya Bwana yafurahisha sana wapendezwao nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Amewapa wamchao chakula, na agano lake atalikumbuka milele. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Zaburi 23 inahusu ulinzi wa Bwana, nayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chako chanifurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ni mwema wakati wote. Ifuatayo ni Zaburi 123 inasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama vile macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yao. Bwana ni mwema wakati wote. Ifuatayo ni Zaburi 142 inasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua, nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nilipozimia roho uliyajua mapito yangu, katika njia niendayo wamenifichia mtego. Utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae. Makimbilio yamenipotea, hakuna mtu wa kunitunza roho.
Yeah.
Bwana ni mwema na wakati wote. Ifuatayo ni Zaburi 127 inasema, Bwana asipoujenga nyumba yake, ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji wake, aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Amen.
Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni
Ifuatayo ni Zaburi 120 inasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akanitikia. Ee Bwana, iponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wenye hila. Akupe nini, akuzidishie nini? Ewe ulimi wenye hila, mishale ya mtu hodari imechongoka pamoja na makaa ya mtelemu. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari. Mimi nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye ichukiaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao hukimbilia vita.
Uliumbwa wapendeza, lakini sasa
Wote wana wako wanaofanya kazi yako Bwana.
Nyosha mkono wako kwa hii dunia iliyojaa dhambi na laana, wabariki wote wana wako wanaofanya kazi yako Bwana. Dunia imeisha, kila tuendako hakuna msaada. Bwana wetu, nyosha mkono wako tufike juu mbinguni. Dunia imeisha, kila tuendako hakuna msaada. Bwana wetu, nyosha mkono wako tufike juu mbinguni. Nyosha mkono wako kwa hii dunia iliyojaa dhambi na laana, wabariki wote wana wako wanaofanya kazi yako Bwana. Nyosha mkono wako kwa hii dunia iliyojaa dhambi na laana, wabariki wote wana wako wanaofanya kazi yako Bwana. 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 Wanaofanya kazi yako Bwana.
Lipo kundi moja kanisani, kundi hilo la pekee sana, kundi lililotengwa mahususi kwa kazi yake Bwana.
Kundi hilo ni la wachungaji wanaochunga kanisa la Mungu, wamepewa dhamana kubwa kwa kazi yake Bwana.
Leo tunatambua kazi ngumu mliyo nayo, kutufundisha, kutuombea, kututia moyo, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Kuna wakati mnaumia mnapoona kazi ni ngumu, lakini msikate tamaa, Yesu yuko nanyi. Aliyeianzisha safari ataimaliza.
Wakati mwingine mwaona mambo hayaendi sawa,
Mnatamani kuona kanisa likiongoka,
Lakini shetani huleta majaribu, kazi isisonge mbele.
Tujipe moyo kwa maombi, tutashinda. Leo Tunatambua kazi ngumu mliyo nayo, kutufundisha, kutuombea, kututia moyo, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Kuna wakati mnaumia mnapoona kazi ni ngumu, lakini msikate tamaa, Yesu yuko nanyi. Aliyeianzisha safari ataimaliza, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni.
Washiriki, wachungaji,
Aliyeianzisha safari ataimaliza,
washiriki,
ili tusonge mbele na safari ya mbinguni.
wachungaji,
Aliyeianzisha safari ataimaliza, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni.
watu wote, wachungaji.
Aliyeianzisha safari ataimaliza.
Hakika kwa kweli kazi ya wachungaji ni kazi ambayo maneno ya kutia moyo wachungaji yamesemwa na vijana hawa. Ama kweli kawimbo haka mchungaji anaweza kuwa nako tu, anakuwa anakaweka pale kwenye nani, halafu baadaye anasikiliza maneno ya kumtia moyo, inapendeza, inatia moyo. Bwana wabariki sana. Wanaokuja sasa ni kwaya ya Sauti ya Matumaini, akina mama Sima. Hawa ndio wanaokuja na wimbo maalum kabisa ambao umeandaliwa kwa ajili ya kipindi hiki ambacho wanakuja kwa ajili ya wimbo maalum. Barabara kabisa. Hii ya leo nayo iko kinamna yake, namna walivyokaa, namna walivyojipanga. Ama kweli siku ya leo, sikiliza wimbo na ujumbe kutoka kwa waimbaji hao. Haleluya. Yako ni macho. Una
Tuonyesheni upendo wetu kama yule Msamaria alionyesha upendo wake kwa mtu aliyepigwa akamhurumia.
Ni safi mbele za Mungu ni kuwatazama yatima,
wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia. Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia.
Ni safi mbele za Mungu ni kuwatazama yatima,
wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia. Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia. Kipimo kile kile mwenzangu ndicho tutakachopimiwa.
Ni safi mbele za Mungu ni kuwatazama yatima.
Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia. Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia. Onyesha pendo kwa watu wote ili wamwone Yesu Kristo.
Haleluya.
Onyesha wema bila kuchoka, thawabu iko mbinguni, thawabu ya uzima.
Ni safi mbele za Mungu ni kuwatazama yatima.
Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia. Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia.
Ni safi mbele za Mungu ni kuwatazama yatima.
Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia. Wajane na wasiojiweza twapaswa kuwasaidia.
Ya ama kweli inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Ya wajane na wasiojiweza wanabarikiwa usiku wa leo. Unajua MC namba 1, hii kanisa letu la Waadventista wa Sabato Sima lina kwaya 4.
52.
Hawa waliotoka, wale watoto wa kwanza ni vitukuu vyao.
Kitukuu.
Waliofuata ni wajukuu. Walioingia ni watoto wao, si wengine ni Sauti ya Nyikani.
Sauti ya Nyikani ndio wanaokuja.
Karibuni, karibuni kwa wimbo mmoja.
Safi kabisa.
Hii ni sauti ya nyikani ambao wanaondoka kwa shamra shamra ya pekee sana.
Tayarisha, tayarisha moyo wako ndugu uingie.
Kama unakafahamu kawimbo hako, nenda pamoja nao, inapendeza.
Tayarisha,